Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya usulul fiqhi tukisoma kitabu cha Imta'ul Uquli bi Rawdatil Usul aljuz'ul awwalu taalifu Abdul Qadir ibn Shaybah al-Hamdi al-ustadhu bi kulliyati ash-shari'ati wal lughati al-arabiyyati bir-Riyadh. Kitabu hiki cha Imta'ul Uquli bi Rawdatil Usuli kimetungwa na mwanawachuoni Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi. Huyu ni mwalimu katika kitivu cha sheria na lugha ya Kiarabu, Chuo Kikuu cha Riyadh kilichoko Madina, Saudi Arabia. Na leo tutasoma Alwajibu al-Mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wameugawanya wajibu, wakasema yanqasimu alwajibu ila muayyani wa mukhayyar. Wajibu unagawanyika kwenda katika sehemu mbili, katika wajibu ambao ni muayyan na wajibu ambao ni mukhayyar. Tunaposema wajibu ambao ni muayyan ni ule wajibu ulioainishwa, na wajibu ambao ni mukhayyar ni ule wajibu uliowekewa khiari. Taarifu alwajibi almuayyan, kielelezo cha wajibu ulioainishwa, wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nalo ni lile jambo ambalo imekuja amri ya mkato katika jambo hilo, bitalabi wahidin bikhususihi, amri hiyo ikimtaka mtu afanye jambo moja kwa kuhusishwa kwake au kwa umaalumu wake. Na wakatoa mfano wakasema, mithlu an yandhira tasaddaqa bihadha alhaid, mfano mtu aseme ninanuia kutoa sadaka ukuta huu. Ameainisha kabisa kwamba kinachotolewa sadaka hapo ni ukuta. Kwa hiyo nadhiri yake itafungamana na kile alichokiainisha. Wanahau, na mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yoyote miongoni mwenu atakapoyahudhuria masiku ya mwezi wa Ramadhani, atakayehudhuria mwezi basi na afunge. Pia amri hii ni muayyan, wajibu wake ni muayyan. Lakini taarifu alwajibi almukhayyar, kielelezo cha wajibu uliowekewa khiari, wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nalo ni lile jambo ambalo imekuja amri ya mkato ndani yake, bitalabi wahidi mubhami min ashyai, ikimtaka mtu afanye jambo moja lisilojulikana katika vitu vingi ambavyo vimewekwa kwenye mabano. Mithlu khisali kafarati lyamini, mfano wa jambo la kafara ya kiapo. Mtu kaapa Hatofanya jambo fulani, lakini baadaye akaja akavunja kile kiapo chake, basi kuna kafara yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida aya ya 89 aliposema fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia au kama ulivyoona hapa aliposema fakafaratuhu it'amu asharata masakin, akasema au kiswatuhum, kisha akasema au tahriru raqaba. Na hizi au watu wa lugha wanasema yaktadhi takhayyir, zinahukumilia ukhiari. Kwa hiyo unaweza ukachagua ukakhiari kufanya moja katika haya mambo yaliyotajwa. Unaweza ukalisha maskini 10, au unaweza ukachagua kuwavisha, au unaweza ukaliacha huru shingo. Na ndio maana huu wajibu ukaitwa kuwa ni wajibu mukhayyar, ni wajibu uliowekewa khiari. Kwa hiyo tunarudi katika taarifu ya wajibu uliowekewa khiari, huwa alladhi warada al-amru al-jazimu fihi, nalo ni lile jambo ambalo imekuja amri ya mkato ndani yake, bitalabi wahidi mubhami min ashiyai, ikitaka hiyo amri mtu atekeleze jambo moja lisilojulikana katika vitu vingi ambavyo vimewekwa kwenye mabano. Ndio wakasema mithlu khisali kafarati yamini, mfano wa hili jambo la kafara ya kiapo. Waqad ankarat almu'tazilatu alwajib almukhayyar, Mu'tazila wameupinga wajibu uliowekewa khiari, muhtajina wakisimamisha hoja kwa kusema anna alwujuba yunaqidhu takhayyir, kwamba wajibu unapingana na ukhiari. Haiwezekani jambo liwe wajibu na hilo hilo tena iwe ni khiari mtu kufanya. Kwa hiyo Mu'tazila wao wanapinga. Waqad istadalla ahlu sunna, na ahlu sunna wao wametoa dalili liithbatihi bilaqli washar'i, kuuthibitisha huo wajibu kwa akili na kwa sheria. Yani akili inakubali na vile vile sheria imethibitisha. Amma al-aqlu, ama kwa kutumia akili tu wajibu uliowekewa khiari, falianna al-gharadha qad yataallaqu biwahidi mubhami min ashiyai, ni kwa kuwa lengo limefungamana na amri inayomtaka mtu afanye jambo moja lisilojulikana miongoni mwa vitu vingi vilivyowekwa kwenye mabano. Wayakunu taayinu fadla, na kuliainisha jambo moja itakuwa ni kulipa ubora hilo jambo. Fala yutlabu taayini, hivyo basi haitakiwi kuainisha. Tena wanawachuoni wa usulul fiqhi wakaleta na mfano, na huu mfano unakubalika kabisa kiakili. Wakasema ka antaamura khadimaka bi an yunadiya Zaidan au Umaran au Bakran lisaqyi alqahwa, ni kama vile wewe bosi umwamrishe mtumishi wako amuite Zaidi au Umara au Bakara aje kuwamiminia watu kahawa. Fa inna algharadha fi hadhihi sura, hakika lengo katika picha hii yahsulu bi ayi wahidi minhum, litapatikana kwa kutekeleza amri hiyo mmoja miongoni mwa hao uliowataja. Wayakunu ta'yinu shakhsi ghairu maqsud, na kile kitendo cha kumwainisha mtu maalumu, jambo hilo si lenye kukusudiwa. Liannahu zaidu ala algharadhi, kwa kuwa itakuwa ni ziada ya lengo. Huu mfano unaingia kabisa akilini. Yani wewe unamfanyakazi wako, unamtuma, unamwambia nenda ukamuite Zaidi au Omari au Bakari aje awamiminie watu kahawa. Kisha mfanyakazi wako akaenda akamuita Bakari, kisha wewe uje umwambie kwa nini hukumuita Zaidi, alafu umpe adhabu, utakuwa unamuonea kwa sababu ulimkhiarisha kwa kumwambia muite Zaidi au Umar au Bakran, ukaweka au ambayo yaktadhi takhair, inahukumilia khiari. Wa amma shar'u, Ama wajibu uliowekewa khiari kwa mujibu wa sheria, fakhisalu kafarati lyamin, ni lile jambo la kafara ya kiapo, kama Mwenyezi Mungu aliposema katika aya 89 katika Suratul Maida, fakafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Utaona zile au yaktadhi takhair zinahukumilia ukhiari. Kwa hiyo wewe utachagua ima kulisha maskini 10, au unaweza ukachagua kuwavisha, au unaweza ukachagua kuliacha huru shingo. Ukifanya moja katika haya utakuwa umetekeleza wajibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuadhibu, kwa sababu huu ni wajibu almukhayyar uliowekewa khiari. Watazwiju almar'ati talibatu linnikahi min ahadi alkufaini alkhatibaini laha. Lakini vile vile mfano mwingine ni kumuoza mwanamke anayetaka kuolewa na mmoja ya wanamume wawili ambao ni kufui yake waliomchumbia. Kaja mwanamume huyu anayo hadhi, ni mtu wa dini, akhlaki zake ni njema, lakini kaja mwingine pia ni mtu wa dini, akhlaki zake ni njema, wote wamemchumbia huyu mwanamke. Sasa yeye atachagua mmoja katika hawa wawili, hatolaumiwa kwa sababu wote wana dini, wote wana akhlaki. Waqad i'taradha al-Mu'tazila, na Mu'tazila wamepinga jambo hilo, bi anna hadhihi al-khisal, kwamba mambo haya in kanat mutasawiyatu fi salahi al-abdi, kama itakuwa yanalingana katika wema wa mja, wajaba ala Allahi an yujiba jami'aha, basi ingekuwa ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu kuyawajibisha mambo yote. Kama yangelikuwa yanalingana katika wema wa mja, basi Allah angetaka yote yafanywe. Wa intafawatati, na kama yatakuwa yanatofautiana, wajaba ala Allahi an yujiba al-aslaha minha, basi itakuwa ni wajibu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliwajibisha lenye maslahi zaidi kuliko yale mengine, fayakunu muayana. Basi kama ni hivyo, basi huo utakuwa ni wajibu ambao ni muayyan, sio mukhayyar. Hii ni kauli ya Mu'tazila. Waljawabu, na jawabu la kuwajibu hawa Mu'tazila, anna hadha mabniyun ala aslin fasid, kwamba jambo hili limejengeka katika msingi mbaya kabisa. Wa huwa wujubu salahi wal aslahi ala Allahi ta'ala, nao ni wajibu wa jambo zuri na lililo zuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu, yani jambo lenye maslahi na lenye maslahi zaidi juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala la yajibu alayhi shay'un, na Mwenyezi Mungu mtukufu hakiwajibiki juu yake chochote. Wala yusalu amma yaf'al, haulizwi kutokana na lile analolifanya. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia lisha maskini 10 au wavishe au acha huru shingo, kwa lolote utakalochagua hapa Mwenyezi Mungu hawezi kukulaumu kwa nini umechagua jepesi, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna as-salahu wal aslahu, jambo ambalo ni zuri na lililo zuri zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufidishe na haya yote. Na darasa hii ndugu zangu tunaileta kwenu nyinyi iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, akiwemo bi mkubwa Bi Zainabu binti Andrea, ndio mwenye jina la chaneli hiyo, lakini vile vile Sheikh Ramadhani Ndaki, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaghufiria madhambi yao na ajalie makaburi yao iwe ni raudhatu min riyadhil janna. Lakini pasina kuwasahau mashehe zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie makosa yao, pia ajalie makaburi yao kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Tukutane tena katika kipindi kingine ambapo tunakuja kuzungumzia alwajibul muwassaa, wajibu uliowekewa nafasi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.